Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Bwana, karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha BT2. Ni kipindi ambacho kinakusanya maonjo tofauti na balaa yake kusogeza karibu. Leo bwana, nataka nikuhimize kuhusu swala la usafi. Swala la usafi ni muhimu kwa binadamu, ni muhimu kwa viumbe, ni muhimu kwa taifa kwa ujumla kabisa. Usafi unaanzia kwako wewe, kwangu mimi na taifa kwa ujumla. Tufahamu basi nchi 10 ambazo zinaongoza kwa usafi kupitia bara la Afrika. Nitakutajia nafasi ya 10 hadi nafasi ya kwanza. Naanza nafasi ya 10 na kuja kumalizia nafasi ya kwanza. Utakuja kuniambia tu barani mwako mnajitahidi vipi kwa kupitia hili swala la usafi, na utakuja kunifahamisha jitihada za usafi zinaanzia kwako wewe hadi kwa taifa kwa ujumla. Si swala la serikali ama la mtu mmoja mmoja tu, ni swala la wote kwa ujumla. Kwako wewe na jukumu lako kubwa la kusimamia swala la usafi. Kwangu mimi pia ni jukumu kubwa sana kusimamia swala la usafi. Lakini wacha basi nikupeleke moja kwa moja nchi ambazo 10 zinaongoza kwa usafi. Kwa nafasi ya 10 imeshika hapa na Namibia. Hii nafasi ya 10 ambayo imeshika. Lakini nafasi ya 9 imeshika na Botswana. Nafasi ya 8 imeshikwa na Morocco. Nafasi ya 7 imeshikwa na Afrika Kusini. Nafasi ya 6 imeshikwa na Misri. Nafasi ya 5 imeshikwa na Algeria. Nafasi ya 4 imeshikwa na Mauritius. Ni jina gumu kidogo kupitisha kidogo. Naomba unisamehe tu kama nimekosea. Sawa, nafasi ya tatu hapo imeshikwa na Gabon. Nafasi ya pili imeshikwa na Tunisia. Nafasi ya kwanza imeshikwa na Rwanda. Nitakuja kupa historia zote kuhusu hizo nchi ambazo zote 10 ambazo zimetajwa hapo, na kuweza kufahamu nchi hizi zikoje kiusafi kwa taifa kwa ujumla, historia yake zikoje kwa ujumla. Kwanza shika hapo na nitakuja kupa historia kamili za nchi hizo. Nimekutajia ni nchi ya 10 hadi na nchi ya kwanza kwa usafi. Asante. Langu jina Pacha Pachizo. Hii ni BT2, pamoja zaidi.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.